Sifuna! Riggy G! Yule mtu amebaki wa kuongea Malava ni nani? Ni nani? Ndamenya nendilanga Sifuna, mumulolere. Mumulolere bulayi. Mulolere daktari. Mulolere Malala. Mulolere Lishenga. Mulolere Mheshimiwa Jack Wamboka. Nende abandi. Niko na swali moja, rais. Kuku kama ile president wa sita ameshika, ikifika nyumbani na ianguke chini, unaweza fanya nini? So utachukua kisu ukate? Na hiyo kuku ukipika fry na mama akatae kukula, kwambia anataka yeye hiyo kuku ni mufu, anataka omena, na mama apike omena yake kikombe moja ya 100. Wewe na mama, nani amekula mufu? Amekula nani? Kwa sababu omena imekufa bado inaangalia, si ni kweli? Omena iko na matumbo na imekufa, si ni kweli? Sasa Ruto ni omena ya Kenya, imemeza SHA. Halo? Omena imemeza SHA, si ni kweli? Omena imekula Wakenya, watoto wa Kenya wajenzi, si ni kweli? Na watoto wa Kenya wenye wamemezwa na Ruto wako ndani ya tumbo ya omena ama hawako? Sasa sisi tukule kuku ama tukule omena?
Malava, munaniona vizuri? Nataka kuniona wale mko pale juu, munaniona vizuri? Hapa munaniona vizuri? Pale nyuma munaniona vizuri? Na hapa je, munaniona vizuri? Mimi ndiyo Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema hatuwezi kuingia Malava. Kwa sababu hapa Malava ndio kuna kura ya Kasongo. Ati nyinyi ni watu wa tuta. Nataka Kasongo wasikie. Malava mnasemaje? Nionyeshe kwa kidole Malava mnasemaje? Asanteni sana. Tumekuja na kikosi kizima cha Linda Mwananchi. Naomba ndugu yangu ushuke chini kwa sababu nataka tuonane na watu mundo kwa mundo. Si ndio? Si mnataka kuniona? Si mnataka kuniona? Nataka niseme asante kwa sababu mmetusubiri siku nzima. Tumeanzia kule Mumias, lakini ilikuwa lazima tufike hapa Malava tuweze kuwasalimia, tujue mko hali gani, si ndio? Niko na kikosi kikubwa hapa, mnamuona mheshimiwa Natembeya, mnamuona Boni Khalwale, niko na rafiki yangu Cleo Malala anakunywa maji hapa ndani. Wewe Cleo, wewe Cleo, wewe kuja usalimie watu wa Malava. Asante sana. Niko na seneta wa Vihiga Mheshimiwa Richard Onyonka, tuko na mbunge wa Kabuchai ambaye ndio dawa ya Weta, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Tuko na wa aspirants wote hapa wa Kakamega. Naomba kwa heshima kubwa muniruhusu wageni wetu wazungumze, alafu tuwache wale wa Kakamega wazungumze, si ndio? Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa James Orengo, tumewatuma kule Homa Bay watupangie mkutano wetu ambao tunaenda tarehe 16 ndani ya Homa Bay, na wamesema niwasalimie na wamepokea salamu zao. Sisi ni kikosi kikubwa na tunagawana kazi, si ndio? Mimi sitasema mambo mengi, nataka niseme nikiwa Kakamega. Mimi mama yangu anatoka mahali inaitwa Nambilima hapa. Mnajua Nambilima? Mnajua Nambilima? Yeye ni Msenya. Anko yangu alikuwa na sisi na Baholo, sijui ameenda wapi, lakini mimi ni mtoto wenu. Nimezaliwa hospitali ya St. Mary's pale Mumias, nimeenda shule Kakamega Township Primary, nikaingia Musingu High School, nikaoa msichana Makulu Saba, nikalipa ng'ombe yetu 13. Hey, msichana kutoka hapo Matungu, si ndio? Kwa hivyo mimi ni kijana wenu, si ndio? Nataka muamini kwamba kijana wenu wanaweza kuwa rais wa nchi hii. Malava oye! Malava oye! Wanasema huyu Sifuna wenu ni mdogo sana, hawezi kuwa rais, ati sina experience. Mimi kwa sababu mimi ni Mkristo, nitaomba ile sala ambayo Solomoni aliomba Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anipe wisdom ya kujua maovu kati ya matakatifu na tusiumize wananchi wetu kwa sababu ya utawala mbaya. Nataka niwahakikishie chini ya uongozi wa Linda Mwananchi, mambo ya kuua vijana kiholela tunataka tusimamishe. Tunataka turudishe Kenya yetu katika demokrasia, si ati ukisema kitu kwa Facebook unatumiwa Subaru. Tunataka tutawale kwa sheria ambazo zilizopo. Hakuna mtu wako juu ya sheria na hakuna mtu wako chini ya sheria. William Ruto anatawala kwa sababu yeye anafikiria yeye ndiye mwenye kujua kila kitu. Huyu Ruto mnajua alisomea nini? Mnajua alisomea nini? Alisomea nini? Yeye ako na degree ya matawi, lakini yeye ndiye anakata miti Kenya mzima. Aliingia msitu wa Karura kule Nairobi, anakata miti. Akaingia Ngong Road Forest, akakata miti. Ameingia Nairobi National Park, anakata miti. Malava, mnajua hii msitu amepea bibi yake. Mnajua amepea bibi yake hii msitu wa Kakamega. Nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtu wa kwanza kufurusha kutoka kwa msitu wa Kakamega ni bibi ya Ruto. Aende atafute msitu huko kwao, si ndio? Inawezekanaje wewe umesomea mambo ya miti na misitu, lakini wewe ndio mwenye kukata miti Nairobi na Kenya nzima? Hata kule Meru wanalia, ameingia kwa msitu wa Meru ati anataka kuweka golf course hapo. Kuna watu wanacheza golf hapa, kuna watu wanacheza. Wewe unajua golf wewe? Anakata misitu aweke golf ndani. Jambo la pili, yeye alituahidi kwamba akiwa rais, ile mfumo ameleta ya SHA, ati mimi na kina Natembeya wale tunapata shilingi milioni na zaidi kila mwezi, tukitoa pesa zaidi, ati harambee za kutoa watu hospitali zitasimama. Nataka nijue Malava, bado mnafanya harambee za kutoa watu hospitali? Bado mnafanya? Yeye anatuambia ukitaka kujua SHA inafanya, ati unahesabu watu ambao wamejisajili chini ya SHA. Namwambia William Ruto, SHA si Huduma Center. SHA is not supposed to be about registration. Ukitaka kutuambia SHA imefaulu, utuambie umetoa mambo ya harambee ya kutoa Watu wetu hospitali. Jambo la mwisho, sisi tunataka kutawala kulingana na mapenzi ya wananchi. Hapa Malava nikiwauliza, kati ya shule zetu na hospitali zetu ni gani mungependa tujenge? Ama tujenge nyumba hapa za ghorofa 12 ati nyinyi muingie ndani wanaita house? Unataka nyumba ama hospitali? Unataka nyumba ama shule? William Ruto, nataka usikie, sisi Waluhya hatuwezi ishi kwa nyumba ambayo kuku yetu haiwezi kuingia. Mambo ya ng'ombe na maziwa na mursik tutakusikiza wewe, lakini mambo ya kuku tuachie sisi viongozi wa jamii ya Muluhya. Unaona vile hiyo mnyama imetulia, inajua iko na ndugu yake, si ndio? Sisi hatufugi kuku, tunaishi nazo, tunaishi. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, hakuna Mluhya ataingia 12th floor mahali kuku yake ikifika 6th floor mkora ameinyonga imeingia kwa kikapu ama imeingia kwa nini, kwa sufuria, si ndio? Tunamwambia William Ruto, kazi imekushinda. Wanatuita sisi vijana ati ni viongozi wa kesho, lakini tunasema sisi tunataka kuongoza sasa hivi, kwa sababu unazidi kutuua. Hatuwezi kungoja mpaka 2060 bwana. Kuna watu wanatuambia tungojee hapa Western. Nyinyi vijana mtangoja, mtangoja nyinyi, mnangoja. Sasa wale ambao wanasema wanasimama viti 2032, nataka niwaombe mtuunge mkono 2027, hata sisi tutawaunga mkono 2032. Na ukininyima kura 2027, usiniombe yangu 2032. Tunaelewana? Tunaelewana? Hata wale ambao wanaandika ruwaza ya 2060, William Ruto miaka yake 5 imemshinda, ati anataka kutuandikia mpaka 2060. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Amebakisha miezi 11. Nataka Malava mseme akanyage kubwa kubwa akiendanga. Sasa kuna watu wanadanganya William Ruto ati kura yake iko hapa Malava. Kuna rafiki yangu anaitwa kutafuta kura ya Baraza hapa. Baraza kazi ilikuwa imemshinda, tukikampeni mikutano 5 ndio Baraza anaamka kwenda kwa bafu. Mheshimiwa Savula, sitaomba kura ya Baraza, lakini mimi naomba kura ya Savula. Wewe Savula, wewe unajua mimi ni rafiki yako, na unajua Ruto ndiye amekandamiza kaunti zetu, unajua Ruto ndiye anaua vijana wetu. Savula, mimi naomba kura yako nikiwa hapa Malava, na najua bidii ambayo uko nayo, ukinipatia kura hatuanguki, hatuanguki. Wacha Baraza aanguke peke yake, wacha Baraza aanguke peke yake, lakini Savula, mimi nakutaka kwa serikali yangu ya 2027. Unakubaliana na mimi? Asanteni sana.
Harambee! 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 Mimi niliwaambia utawaletea nyumba yetu, si ndio? Leo hii nimewaletea rais wa sita, anaitwa nani? Edwin Watenya Sifuna. Rais wa sita anaitwa namna gani? Watenya Sifuna. Malava mmeongea, si ndio? Walikuwa wanasema kwamba Kakamega ndio mahali peke yake ambaye Ruto atapata kura. Na tukaambiwa kwamba hapa Malava ndio namba 1 kusapoti Ruto. Ni uongo, uongo kabisa. Sisi tumesema watu wetu kwamba tutakuwa politically ignorant anymore. 2027 kura yetu inaenda kikapu kimoja. Sisi hatujui Mkabarasi, hatujui Mtachoni, hatujui Mwisuga, hatujui Mwidago, hatujui Muyala, hatujui Musoso, hatujui Maragoli, hatujui Munyere, hatujui Mbukusu. Sisi tunajua Muluhya. Sisi ni Waluhya, si ndio? Wale ambao wamezoea kutugawa sisi kimilango tunasema ng'oo. Ng'oo. Jamii namba 2 Taifa la Kenya iko tayari kuongoza taifa la Kenya mwaka ujao. Muko pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Wanasema kwamba tutapiga kura alafu waibe kura. Vile walituibia kura ya Malava, si ndio? Ninyi mnajua nilishinda kiti ya Malava, si ndio? Mimi wakaninyang'anya askari wakanifungia kule Kisumu, sikufika hapa, wakaiba kura, si ndio? Lakini wakati huu watanipata hapa Malava. Hawezi kuiba kura zetu sana. Harambee! Harambee! Western tumefunga kule Nyanza, Orengo na Babu wamefunga. Kwa Wakisii Matiang'i amefunga. Kwa Wakamba Kalonzo amefunga. Kule Mlimani Riggy G amefunga. Kura ya Ruto iko wapi? Kura ya Ruto iko wapi? Hakuna kura ya Ruto, si ndio? Harambee! Harambee!
Unajua Mheshimiwa Sifuna, mimi nasikia hapa watu wanasema ati hapa ni kwa William Ruto. Mheshimiwa Sifuna, mimi nasikia watu wanasema hapa ati ni kwa William Ruto. Mimi niko na swali la kwenu. Nyinyi watu wa Malava, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Sasa hapa si kwa Ruto bwana, hapa ni kwa Edwin Watenya Sifuna. Na leo mimi nimekuja kuwaomba tafadhali. Mimi mnajua mimi ni deputy party leader wa DCP, lakini shenyu ni mimi nimeamua kwa safari ya Edwin Sifuna kuwa rais, mimi ndio nitakuwa majeshi nambari moja kusaidia mtoto wetu. Vile vile mnajua kwamba Edwin Sifuna hawezi kuwa rais sisi Waluhya peke yake tukimpigia. That is why mimi nimekaa na Riggy G, na Riggy G amenituma kwenyu. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Riggy G ameniambia ya kwamba yeye amefunga mlima, ako na Wakikuyu milioni 7 na ako tayari kusimama na kusaidia Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa mkiniona nimevaa DCP, mjue natafutia mtoto wenu kura. Umeelewa? Nataka huyu Sifuna ashikane na Riggy G. Nataka nikisema Sifuna mnasema Riggy G. Nikisema Riggy G mnasema Sifuna. Sifuna! Riggy G!
Hata ulete Faruk na bilioni 5, hata wewe ukuja na ndege 10 na mapesa yote, kura ya president itakuwa ya Edwin. Number 4, bana beyu futukuli bandu bahenda shindu shichiranga Edwin naranga khwandikwa khumakaseti nomura khu TV nokhubera balolima mwirulizi mure. Musiachilie, musiachilie. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hata William Ruto alibebwa na watu wake kwanza, hata Uhuru alibebwa na watu wake kwanza, hata Kibaki hivyo hivyo. Edwin, I want to assure you, kura za Kakamega County kuanzia hapa mpaka Luanda Dudi utapata, you will get, kwa sababu William Ruto mimi ndio nilimuingiza hapa. Formula nilitumia nitaitumia kwa njia ya rahisi, wewe utashinda. Hapa Malava, Mheshimiwa Soita Shitanda na mimi Tande Secondary School tuliingiza Kibaki. Kibaki akashinda Malava, akashinda Ikolomani. Kweli urongo? Mheshimiwa Edwin, utashinda kura. Mwisho kabisa, mimi na Soita Shitanda na Dr. Newton Kulundu Na Daniel Khamasi, wote marehemu. May their soul rest in eternal peace. Sisi ndio tulileta hapa Kibaki 2002. Kibaki akawa rais. Safari hii Gideon Edwin Sifuna utakuwa president. Mheshimiwa, mtu mwenye anakuita kijana mdogo aulize mimi. Mimi najua kwanza kabisa wewe ni rika moja na kijana yangu. Mimi niko na kijana kwa boma yangu kama Edwin. Huwa usiku nikirudi, nikienda kuangalia ijirishi yanje Mongonya kama imelala vizuri, usiku saa 8 ninapita hapo kwa Isimba, nasikia soni wangu anapiga kitanda tu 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 tu. Vijana, namba 2, huyu yeye ni wakili. Mheshimiwa Obama alikuwa kijana wa 44 kama yeye, alikuwa wakili. Huyu, hii ndiyo muhula yake ya kwanza katika seneti. Mheshimiwa Obama alikuwa katika seneti muhula moja na akawa rais. Balua, Shimali, Shimali, mulakhola bina ikura, mulakhola bina ni kura y'ubugavana. Nataka mnisikize vizuri. Mimi sina kiti hapa Kakamega imeandikwa ya Khalwale. Viti zote za Kakamega ni zenu. Vile nimemtangazia, nitakuja kumwomba kura ya gavana. Kijana Malala, naona unalia, unataka urudi ugavana na nuniita papa. Wewe unaweza kulala na mwanamke mwenye baba yako amelala na yeye?
Kule pwani tuende tuombe kura, tuende mpaka North Eastern, tuende mpaka Wajir. Haya, leta hiyo mafuta bwana. Walikuwa wanafikiria sisi ni maskini, hatuna pesa, lakini tuko na wananchi, si ndio? Leta pesa bwana. Mheshimiwa Nate, chukua hii bendera ya Kenya, nipatie hii debe, hii ni ya Malava hii. Twende kazi DJ.